Habari nyingine ambayo tunakuletea kwa sasa ni habari ambayo pia imekuwa na gumzo kupitia mitandao ya kijamii, ambapo kupitia Afya na Raha TV tunakujuza na kufahamu yale ambayo yamekuwa yakiendelea ulimwenguni. Moja kati ya habari ambayo naigusia kwa sasa ni kuhusiana na wazungu watatu ambao wamekamatwa kwa kupanga kushambulia msikiti na masinagogi Uingereza. Kutokana na kile ambacho kimeendelea kwa sasa kupitia shirika la BBC ambalo pia limeweza kuwasilisha ripoti hii na kusema kuwa Waingereza watatu wenye msimamo mkali wa mrengo wa kulia walipanga kukusanya silaha ikiwa ni pamoja na bunduki ili kutekeleza shambulio kama sehemu ya vita dhidi ya wasiokuwa wazungu, wamesema waendesha mashtaka siku ya Jumatano. Brogan Stewart na Marco Pizzuto, wote wenye umri wa miaka 25, na Christopher Ringrose ambaye alikuwa na Ringrose ambaye mwenye umri wa miaka 34 wanadaiwa kupanga kitengo cha kigaidi kulenga msikiti au masinagogi walipokamatwa Februari 2024. Watatu hao pia wanashtakiwa kwa makosa mawili ya kukusanya taarifa ambazo zinaweza kuwa na manufaa kwa mtu anayetayarisha kitendo cha kigaidi. Wamekana makosa na wanaendelea kusikilizwa katika mahakama Sheffield, ambapo mwendesha mashtaka Jonathan Sandford amesema washtakiwa watatu wana itikadi kali za mrengo wa kulia na wanajiona kuwa ni wanasoshalisti au wanazi. Sandford amesema watatu hao walionyesha kumpenda Adolf Hitler na kuwahusudu wahusika wa mashambulizi ya kigaidi pamoja na chuki kwa watu wasiokuwa weupe haswa Waislamu na wahamiaji. Imani yao ni kwamba lazima hivi karibuni kutakuwa na vita kati ya wazungu na jamii nyingine, aliongeza Sandford. Miongoni mwa mamia ya jumbe ambazo Stewart alichapisha swali kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram akiuliza, tunamuaje waziri mkuu ambaye wakati huo alikuwa Rishi Sunak. Stewart alisema kuna haja ya kuwasha moto, tuna haja ya kuwasha moto kwenye vyumba vya gesi na kuondoa uchafu katika nchi hii, ifanye Uingereza kuwa nzuri tena. Washtakiwa waliunda kundi la Telegram liitwalo EI Insert 14 mwezi Januari 2024 ambalo Sandford ilisema lilikuwa kundi la kuchukua hatua badala ya maneno. Wanachama wengine watatu wa kundi hilo walikuwa ni maafisa wasili wa polisi, amesema mwendesha mashtaka toka awali walivyokamatwa na kuweza kuulizwa maswali wakiwa mahakamani. Swali linakuja, je, katika mfungo wa Ramadhani na hawa watu watatu ambao wameweza kukamatwa wenye asili ya kizungu kwa kile ambacho wana katika itikadi kali ambazo wanataka kuzianzisha, je, hii inaweza kuchukua taswira gani na mwenendo gani katika swala la kisiasa Uingereza? Unaweza ukatuma maoni yako kupitia Afya na Raha TV na sisi pia tutasoma kwa kile ambacho umekisikiliza kuanzia mwanzo hadi kufikia sasa, nikikuletea habari hizo. Langu jina ni Andre Amos Masanje. Endelea kuwa nasi na kutufuatilia kupitia chaneli hii pendwa, hususan YouTube channel.